Msimkumbushe kumbushe hiki kitendo kilichotokea, wala msianze kumtukana mkamwambia oh, unavaa nguo fupi sijui ndio maana umebakwa. Hapana, sio kitendo kizuri. Wewe ndio mama, unatakiwa kumpa moyo. Kwa hiyo usimkumbushe kumbushe sana, maana unavyomkumbusha anazidi kuathirika kisaikolojia.
Sawa, nimekuelewa.
Lukamba. Lukamba. Pole sana.
Asante.
Nafuatilia sana kazi zako pale Jaxflix. Lakini sasa umeniweka kwenye sitofahamu kubwa sana. Hivi Lukamba, ulifikiria nini mpaka ukaamua kufanya jambo ambalo limekufikisha hapo ulipo?
Kiongozi, mimi sijui niongee lugha gani muweze kunielewa. Najua sio rahisi kuibadilisha dunia uweze kuelewa kile ambacho nakizungumza. Lakini ukweli kwamba mimi sihusiki na hilo jambo. Malaika na Mungu wangu ndio wanaojua ukweli wa hili jambo. Mimi nilikuwa sehemu ya kumsaidia tu yule binti. Na nilikuwa na mambo yangu tu nafanya. Sihusiki kabisa.
Sidhani nikwambie Lukamba. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni shabiki. Kwa sababu hata mara ya kwanza nilivyoambiwa, yaani nilivyoona hili tukio kwenye mtandao, halafu kesi yako ikaja kwenye ofisi yangu, kiukweli nilichoka sana. Kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, jamii inakuangalia wewe. Kuna vijana ambao wanakuangalia wanatamani kufika hapo wewe ulipo. Lakini ni vitu gani ambavyo umefanya sasa? Hebu naomba unipe ushirikiano, mimi niweze kukusaidia. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mimi naamini una ndoto kubwa sana. Una malengo makubwa ambayo umejiwekea. Unatamani Jaxflix ifike sehemu Tanzania nzima wajue kwamba kuna kitu kinafanyika. Lakini sasa ndoto zako zinaishia hapo. Ndoto zako zinaishia hapo ulipo. Au unaona masiara kwa sababu bado hujawekwa pingu? Ili jambo liko serious. Mimi nadhani natembea mimi ni nani? Funguka niambie. Sababu ni nini? Ilikuwaje? Ulishawishika na nini? Binti alikushawishi au ni nini ambacho kinafanyika? Hebu niambie.
Dada yangu, naomba nielewe. Mimi sijahusika. Na katika maisha yangu sijawahi kuanza kufanya ujinga kama huu wa kubaka. Kwa kitu gani nilichokosa mimi? Yule binti mimi nilikuwa sema kumsaidia tu.
Kumsaidie? Lukamba kumsaidia? Watu ndio wakupige hivyo, wakuumize. Yaani msaada ugeuke kwa tatizo. Kama unapotea. Yaani tutakusahau. Fikiria kwamba walikuwepo watu wakubwa. Wanamuziki wakubwa walikuwepo. Yashatokea matukio kama haya. Hivi leo hii wewe ukiingizwa jela ukaja kutolewa baada ya miaka 20, baada ya miaka 10, Jaxflix itakuwepo? Utakuta kuna watu wameshaibuka, kina Lukamba wapo wengi, wako huko. Watakuwa wameshaibuka hapa katikati. Umemtia doa kubwa sana binti wa watu. Yaani ufunguo wa hili doa ambao umelizua, ufunguo wake unao wewe. Ambao ni kauli yako moja tu ya ukweli, kuniambia ukweli mimi. Ukweli siku zote unamweka mtu huru. Kwa hiyo niambie mimi ukweli bwana, mimi nimefanya hivi kwa sababu hii na hii na hii.
Sawa. Kama unaungana na watu ambao wataki kuniamini, nashukuru kwa msaada wako, kwa nia ile ulionayo. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kama mimi sijahusika na hilo jambo. Na kama nitaenda jela, basi ndivyo Mungu alivyopenda mimi niishie huko. Asante.
Ukweli unao.
Mimi sijafanya.
Ukweli unao kwamba. Kwa hiyo tunaishia hivyo, si ndio? Okay, sawa. Kama Umeamua kuishia hapo, unataka kwenda jela, basi utaenda jela. Maana mimi nataka kukusaidia, unaona mimi si vipi? Baki hivyo hivyo.
Binti yangu,
Abe mama.
Hebu naomba nikuulize kitu. Unaona maisha tunayoishi mimi na wewe? Unajua ni jinsi gani tunavyopata tabu na kusomesha kwa shida mno mwanangu. Napata shida mno kukuhudumia wewe. Tumepitia changamoto za aina nyingi mwanangu.
Najua mama.
Sasa naomba uniambie kitu. Hawa waliokufanyia ile tukio unawafahamu?
Wale vijana nawajua. Ni vijana hapa hapa mtaani. Walikuwa vijana watatu. Ambaye namkumbuka ni mweusi hivi, alikuwa amevaa miwani. Lakini yule mkaka hahusiki na chochote.
Sasa basi, naomba huu ujinga tulioongea ubaki kwetu wawili, mimi na wewe, na asitokee mtu yoyote akataka kufungua hicho kinywa chako na kufanya uongo kuwa ukweli. Katu usifanye hivyo.
Mama, yule mkaka wa watu hahusiki. Yule mkaka nilikuwa nimesha mambo amekubali kuniweka kwenye movie zake. Mama, wewe hunisikilizi chochote kuhusu kipaji changu mama.
Akuweke mji gani? Akuweke wapi? Eh? Acha ujinga mwanangu. Huyo superstar wako huyo ndio tunataka iwe funguo ya kutufungia maisha yetu. Hao unasema ni vibaka, watatusaidia nini sisi? Wana pesa gani sisi za kutugea?
Sasa mimi unafanya kitu gani lakini mama?
Wewe tunabishana mimi na wewe.
Mama, mimi siwezi kufanya.
Unafurahishwa na haya maisha tunayoishi mimi na wewe? Eh? Angalia nyumba yetu. Unapenda kukaa nyumba aina hii? Sisi sio watu wa hivi. Sisi tunatakiwa tuishi maisha mazuri. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa chanzo cha kutupatia mafanikio. Ukiuziba huo mdomo wako.
Mimi siwezi kufanya ile mkaka hivi.
Sasa basi, utaka itakuwa, hukutaka itakuwa. Na ole wako ubadilishe huu uongo kuwa ukweli.
Mama, sisi tumekaribia, lakini kilichotuleta kuhusu ile swala la binti yako, nimeona ni vema tuje tujadiliane, tujue ni namna gani tunaweza kulitatua, kwa sababu limetukumba wote, na wewe ni mzazi, na ndio maana tumebebana na familia yangu kama unavyoiona, tumekuja hapa kwako kuzungumza.
Kwa mnataka kuzungumza nini? Mnataka kuongea nini? Ina maana hamjui binti yangu alipopoteza wasichana wake?
Mama, najua.
Mnajua ni jinsi gani mimi nilivyoumia? Mmepoteza malengo makubwa ya binti yangu. Hivi mnajua mimi binti yangu nilimwekea malengo gani? Alafu eti mnakuja tu kirahisi rahisi mzungumze.
Unajua mama.
Mama kitu gani?
Unajua mama, sisi wote ni wanawake.
Kwa hiyo
tunatakiwa tukae chini tuzungumze, tuyaweke sawa, mambo yaishe.
Hivi mnaelewa ni jinsi gani msichana wangu alivyodhalilishwa?
Naelewa mama, naelewa. Na ndio maana tumekuja.
Hebu naomba kama hamna la kuongea muondoke. Sitaki kusikiliza zongonjela zenu.
Mama.
Hivi mnaelewa ni jinsi gani nilivyoumia mimi? Msichana wangu amepoteza utu wake. Mnajua ni malengo mangapi ambayo nilimwekea mwanangu? Mnataka kuongea nini nyinyi? Ala?
Basi sawa.
Naomba nyanyukeni muondoke.
Sawa mama. Mjomba, hili swala lishakuwa zito. Na huyu mama kama unavyomsikia ni mbogo. Hebu tuende kwanza tukalijadili vizuri, tutarudi. Nilizungumza tangu mapema kabisa. Huko mnakoenda sio sehemu salama. Hebu twendeni. Mnaona mnavyonitia aibu lakini.
Hebu naomba ondokeni, ondokeni.
Tuondoke, tuondoke kijana, tuondoke.
Nyanyuka uondoke. Unangoja nini? Ala? Lazima safari hii hela ipatikane. Nataka maisha yangu yote niyabadilishe. Mbavu. Eti kirahisi rahisi tu. Natafuta pesa.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza niwape pole kwa tukio ambalo limewakuta.
Asante.
Kwa majina naitwa Mr. Qboy, ndio director ambaye namsimamia Bwana Lukamba kwenye hii movie mpya.
Okay, karibu sana. Karibu.
Asante sana.
Nashukuru kwa ujio wako. Na imani kwa ujio wako wewe nitafahamu mambo mengi sana.
Okay.
Hivi kweli Lukamba anahusika na hili jambo?
Siwezi nikatoa majibu ya moja kwa moja kwamba ndiye muhusika au siye muhusika, kwa sababu kipindi tunajiandaa na hii movie, Bwana Lukamba ilipofika mida ya jioni aliamua kutoka na kwenda nje kidogo ya kambi kwa ajili ya kujiandaa na movie peke yake. Kwa hiyo alipofika huko ndio akafikwa na hili tukio. Kwa hiyo siwezi nikatoa majibu ya moja kwa moja kwamba ndiye mhusika au siye mhusika. Yes.
Kama kampuni mnatusaidia juu ya hili?
Sisi kama kampuni tulimtoa polisi alipokuwa amefikishwa na kumpeleka moja kwa moja hadi hospitali.
Asante sana, asanteni sana kwa kutusaidia. Mmetushika mkono sana. Na sisi pia binafsi tumeumia. Tumeumia kwa sababu Lukamba si tabia zake hizi. Na jinsi mlivyotushika mkono mwanzo, naomba muendelee kutushika mkono mpaka tumalize hili zoezi.
Ya, usijali kabisa, tupo pamoja. Na pia tulistaajabishwa sana baada ya kupata hizi taarifa, kwa sababu kama kampuni kabla ya kumsainisha Bwana Lukamba mkataba tulitambua pia alikuwa na mke.
Ndiyo, ana mke Lukamba.
Kwa hiyo hizi taarifa pia zilitushangaza sana.
Najua mama yako ameshakueleza kwa kina. Na naamini kwa hili hauwezi kuniangusha kabisa kabisa.
Mjomba, unaongea kitu gani na wewe? Unaongea yale yale.
Hivi wewe una akili kweli? Kwa hiyo mama yako amekwambia jambo na mimi mjomba nakwambia kitu unapinga. Hivi mtoto ya siku hizi bana. Sasa nakwambia hivi, utake usitake, ni lazima utashiriki. Endelea na mambo yako. Washanoe.
Umakini. Asante, karibuni huko tena funga mlango. Karibuni sindani au?
Nilikuwa natoka.
Sasa bibie, sisi hapa hatujaja kupoteza muda. Tumekuja utupe ushirikiano wako wa swala lililotokea.
Sijakuelewa.
Hujaelewa? Sasa utaelewa kitu, naomba tuondoke.
Lakini tuongelee tu hapa hapa afande.
Yaani mmeo kabaka na unajua kama hana tukio kubwa mataifa habari manini manini manini, na kitu ambacho ukijua bibie, tukio hili sio tukio la kitaifa, hili ni tukio la kimataifa, dunia nzima inajua mmeo alichokifanya. Sasa unakuja unanipotezea muda kwamba hujui chochote. Maana yake nini?
Lakini afande, mimi mume wangu namfahamu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Nisikize. Hii inakupa kwa faida yako. Hii si kazi yangu. Lakini inakupa faida yako tu kwa leo tu. Usimwamini mtu yoyote popote mahala popote, yani usimwamini mtu. Huyo unayekaa naye ndani inawezekana ndio huyo akatengeneza tukio kubwa.
Lakini ni mume wangu.
Hata kama ni mmeo. Tena hawa wanajidai hawa si ni wasanii hawa. Ndio wanatumia nafasi hiyo ya kuaminika kutengeneza matukio makubwa kwa sababu wameaminiwa. Sasa mmeo kabaka. Taarifa za habari zinatokea. Vyombo vyote vinajua.
Mume wangu, kumbuka mimi ni msanii mkubwa. Wanaweza hata wakaedit, siku hizi hivyo vitu vipo. Inawezekana hata wamemsingizia. Mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho afande.
Sasa nisikilize. Wewe umempoteza. Yaani huyo akikamatwa uruhusiwi hata kumuona.
Mungu wangu.
Yaani anafungwa moja kwa moja direct, umuone wala umsikii.
Basi afande, kwa niambie basi tunafanyaje?
Poteza.
Naomba unisaidie
Tunafanya nini mtu kabaka? Tunafanya nini? Kuna mwongezi gani hapo?
Basi afande, taratibu huku majirani wanasikia.
Katika kusikiliza hii kiongozi, tupe distance kidogo ili tuweze kuchukua ushahidi kidogo ambao umekamilika, sawa? Sawa. Nisikize bibi, mmeo umemkosa. Kitendo cha kutengeneza Kesi ya kubaka, yani huyo muone.
Basi afande usiseme hivyo.
Si tukio kubwa hili, tukio kubwa limekaa pabaya hili.
Usiseme hivyo. Basi hebu mimi naomba kwanza afande, hebu zima kila kitu hapa kinachoendelea.
Nazimaje? Mimi na uwezo huo.
Na hata huko mtandaoni pia waache kuposti, wasizidi kuposti.
Uwezo huo mimi nautoa wapi wa mtu kabaka?
Afande naomba nisaidie. Naomba nisaidie afande.
Mtu kabaka, unafikiri mazingira?
Naomba nisaidie afande. Naomba mume wangu arudi.
Okay, hili maisha. Umesema mmeo alifanyaje? Alikuwa mtoto au alipotea?
Wewe si ndio umeleta mashtaka?
Okay, ndio kasingizia kubaka? Acha hawezi wapi.
Wamemsingizia mume wangu afande.
Aanzie wapi huyo mtu msanii ana tandimu makubwa, ana jina kubwa, anzeje? Sasa nisikize.
Hata mimi najua wamemsingizia.
Ile ni maisha. Umeshanielewa? Cha kufanya tafuta nguvu kama hii. Tutafute namna gani ya kumaliza huyu mmeo unampata. Ili maisha hili.
Hamna shida. Haya, asante.
Huyu msanii toka lini ana mtoto mzuri anabakaje? Bakaje?
Ndio mimi nashangaa.
Hawezi kubaka. Tuondoke. Unasikia bibi? Usipate shida. Kutokana sana jinsi ilivyokaa na mazingira jinsi yalivyo, tutapata kitu sawa? Asijali.
Afande.
Sikize. Kutokana na maelezo ya binti nilivyomhoji kwa kina, ametendewa kitendo ambacho si cha haki. Huyu na jeshi la polisi halipo kwa niaba ya kuhakikisha kuna mtu anavujisha, anamnyima mtu haki zake za msingi, anabakwa bila sababu za msingi. Huyu binti kisaikolojia ameshamharibu huyu. Hata kwa kumwangalia binti kisaikolojia haiko sawa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kukubali ile hali. Kwa hiyo tutamtendea haki na tunahakikisha kwamba haki yake ya kimsingi yule kijana anakuwa funzo kwa vijana wengine, ili tukio lisije kajirudia.
Ni sahihi afande, lakini kimsingi huyu kijana sio muhusika kabisa wa haya mambo.
Yupi?
Huyu
Sijakuelewa wewe, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kamanda.
ndio.
Naomba tupe distance kidogo, kwa inawezekana huyu kuna kitu kama mwanafamilia anacho ila anaogopa kukitoa kutokana na haya mavazi. Sasa nadhani ukiwa distance kidogo anaweza kafunguka akanipa ushirikiano wa ndani.
Sawa mkuu.
Sawa. Asante asante.
Sawa.
Asante. Nisikize. Unajua nimetoa huyo afande kwa sababu inawezekana ukawa hujanielewa. Yule bibie ukimwangalia hata kwa kumoja analia, analalamika, huyu kabakwa. Kanyimwa haki zake za kimsingi. Alafu wewe unasema ndio kuniambia kama huyu jamaa hajahusika, hajahusika kivipi? Una maana ipi unataka kuizungumzia wewe?
Yaani hapo mimi maana yangu ni kwamba huyu kijana kimsingi yeye sio mhusika, isipokuwa kuna mazingira ambayo tunaenda kuyatengeneza hapa, ili kwa sababu unajua ni kama vile kuzunguka mbuyu eh? Sasa kinachofanyika hapa, huu ni msururu ambao una pesa na naamini hizo pesa nao utakuwemo, utapata kidogo na sisi tutapata. Kiufupi hapa haya ni mazingira tu, inabidi kesi iende kwake huyu kijana, kwa sababu familia yao iko vizuri na kijana mwenyewe yuko safi, ni mtu ambaye hizi siku tatu tu anazungumzika yeye. Kwa hiyo naamini hii hawatakubali iendelee hivi eh? Lazima kutakuwa kuna mazingira ya kuzima moto.
Sasa hapa naenda na kuelewa, lakini sasa binti anasema yeye ndiye aliyembaka au binti au na binti naye anafahamu kwamba si yeye mhusika. Kwanza tuanzie hapo. Na nyinyi kama wanafamilia mnalifahamu hili kwamba limekaa namna gani?
Binti yeye ni mwakilishi kwenye maamuzi ya yumo, kwa hiyo anatusikiza sisi.
Wanafamilia.
Mjomba ni mama.
Sasa mimi kama ni swala liko hivyo namna hiyo, ni kwamba hapa kuna something low, yani kwa maana kwamba nyinyi mnataka mpige kule kwa sababu yeye ni star, maisha mengine yaende kwa sababu wengine watu wengine hawahusiki wale, si ndio manake? Kwa hiyo tunaona kuna huko, si ndio?
Ndio hivyo.
Sasa sikia, fanya hivyo. Yaani ungeniambia mapema sana asubuhi, ningekuwa najua cha kufanya.
Yani
Tengeneza, tafuta namna ile uliyosema yeye ya kutengeneza namna fulani. Tuanzie hapo.
hiyo haina shida.
Tuanzie hapo. Sasa kaka, mambo haya ungekuwa mapema unajua ni namna gani ya kufanya. Sasa usingekuwa kuna mizunguko.
Hii hapo.
Hii naona kama chanzio kwa kesi mbao mbili kaka hii.
Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo, huu ni mwanzo.
Kasikia.
Sawa.
Swala imeisha. Nitakachokifanya nakuja kwenu na kwenda kwao. Nakuja kwenu na kuja kwao.
Sawa.
Na kisha zoezi limekaa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ni sawa. Basi sawa. Sawa. Unasikia, nisikilize. Tena naomba nisikilize vizuri sana afande.
Ndio.
Tukifika pale usawa, hakuna haja kuangalia sio ni mgonjwa, kavunja meno, kavunja kichogo, hatuna muda.
Sawa mkuu.
Ushanielewa?
Ndio mkuu, ndio.
Pale fika, piga bangili tuondoke.
Sawa kiongozi.
Tuondoke. Hatuna muda wa kupoteza, sawa? Mambo ya kijinga jinga.
Vipi tena jamani, vipi?
Vipi kuhusu nini? Mtu anapewa dhamana baada ya kujua namna gani atajijua na kujua kwa anatoka. Tuletee shida.
Vipi tena, mbona kama mbwa imeshakuwa afande, afande.
Tulia, unamwambia nani kiuni? Nani kiuni?
Soki, kwanza sikiliza.
Na utafungwa.
Sio mkawa.
Kimya. Mimi nakuja kumwangalia hospitali, mazingira namna gani wote mambo kijinga jinga.
Afande.
Kimya. Mambo ya ajabu ajabu hapa.
Bwana tulia.
Sasa naenda au unasikiliza?
Afande. Afande.
Simama, simama, simama.
Afande. Unajua mgonjwa wanangu,
Simama, simama.
Wewe
tunamchukua mgonjwa.
Simama.
unataka ujue mambo yako ajabu.
Sisi sio kuchukua. Sio sio kwenda. Mimi najua kabisa kwamba wale askari wa mchongo, wale askari vidole. Sio hivyo, mimi najua kabisa wale askari wa mchongo.
Wewe, mjomba, shida nini?
Wamefika polisi, wamefika. Wamemchukua sasa hivi mgonjwa.
Wamemchukua mgonjwa?
Wamemchukua sasa hivi bro.
Sasa mbona huko sijawaona wamepita wapi?
Wamepita huko hata njia panda hajafika mjomba. Mjomba sio hapa. Kumbe mjomba mwenyewe mchumba tu. Tulia babu, nakuja wana.
Changamka.
Mjomba, mimi nakwambia hajafika mbali mjomba.
Fanya haraka. Huku wewe tembea.
Hajafika mbali.
Unapiga gari.
Afande, afande, afande.
Haraka.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Samani ya nini?
Afande, ni mgonjwa huyu, ni mgonjwa.
Okay, nisikilize.
Samahani. Hebu mshike kwanza vizuri.
Nisikilize.
Kaa chini kwanza.
Kwanza sikiliza.
Usimpige kaka, usimpige, usimpige.
Mwache. Mwache. Niache, nisikilize.
Hebu subiri kidogo.
Tusikilizane. Ipo hivi. Mimi nitoa dhamana ya kuja kumwangalia pa hospitali na kutoa taratibu zote na mazingira jinsi yanavyokwenda. Kamanda, ngoja. Huyu mgonjwa. Sasa sikia, mfungue.
Atakimbia mkuu.
Nisikilize, sikiza maelekezo yangu. Mimi naona mpandi vyeo. Unasikiza maelekezo, mfungue, mtoe pingu.
Samahani mkuu.
Mfungue, mtoe pingu. Sasa kama nilivyokuelekeza. Unaona bwana?
Ndio.
Wewe utafungwa.
Kijana,
Unampiga mgonjwa?
ongea naye, ongea naye. Ni ndugu yangu huyu. Anaumwa.
Umeshaelewa? Sasa sikia. Kama nilivyokuambia mchukue. Nenda ukanywe uji.
Anko, hebu sogea, sogea huku mbele.
Unaona bwana?
Haina shida afande. Nashukuru bwana, nashukuru.
Sawa basi, haina neno, haina neno, haina neno.
Nashukuru mno.
Ila wewe maelekezo.
Umeona? Umeona? Umeyaona eh? Ah, tuondoke.
Asanteni.
Tuondoke.
Tunasikia afande. Ndio, tumekosea. Ni shida kusema mbele ya jamaa. Bwana mdogo tumemkurupusha ajanya dawa. Huyu acha amemezemeze dawa kadi hali itakaendelea vizuri tutaja kumchukua. Sio tunakurupuka vitu vingine.
Lakini mkuu, maelezo yalikuwa hapo.
Mkuu nini, njoo bwana usiishie. Unabishana sasa. Nitakufunga mimi zamani.
Ina maana siku ya kushuti unaikumbuka, lakini yale yaliyokukuta mimi nikakusaidia haukumbuki. Dada, nimekuita hapa niweze kuzungumza na wewe. Najua unafahamu kiasi gani ambavyo mimi napata mateso kwa sababu yako. Hivi msaada wangu kwako imekuwa ni tatizo? Hebu kuwa na utu wewe binti. Mimi nikusaidia wewe nikijua utakuwa mtu mwema. Mimi nilikosea kukusaidia? Unawezaje kusahau msaada ninaotoa kwako kipindi kigumu ulichokuwa nacho kama kile?
Ina maana hukumbuki chochote kilichotokea au unafanya makusudi? Wewe unajua kama mimi nipo kwenye wakati mgumu sana. Mimi na imani kabisa wewe unafahamu, lakini unajisaulisha. Mimi nakosa gani kukusaidia siku ile? Nilifanya makosa kukusaidia, si ndio? Unakuwa na roho ya namna hiyo. Kwa hapo ulipo uko tayari kuona kifo changu? Uko tayari kuona mimi nafungwa? Sikiza kwambie, wewe ndio utakayeniokoa katika hili. Lakini ukiendelea kukaa kimya nashindwa kuelewa kabisa. Nataka nisikie chochote kutoka kwako.
Mimi sikumbuki chochote. Mama, naomba ujaribu kunielewa. Hivi umeona hali ya Lukamba kweli? Ana makosa gani yule mkaka wa watu mama? Kosa lake kukubali kunisaidia binti yako. Ama unataka nifanye kitu gani mama uelewe kwamba namaanisha?
Mimi Lukamba atanisaidia nini? Na hiyo hali yake mimi itanisaidia nini? Nilishakwambia inabidi ukae kimya. Na kilichokutoa hiyo miguu yako kwenda kwa Lukamba ni nini? Unajifanya mtakatifu sana eh?
Lakini
Matrida, sitaki kusikia. Sitaki kusikia tena ukimtaja Lukamba wako hapa. Tumeelewana?
mama, yule mkaka watu hana kosa lolote.
Kwa unakuwa msikilizi mama yako anavyoongea. Ni nani anisikilize mimi kama sio wewe? Mpumbavu wewe.
Dakika moja. Naachana. Niambie.
Afande, mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni shahidi namba 1 wa tukio lile ambalo limemkuta yule kaka msanii ambaye ana trend kwenye mitandao.
Unamaanisha ile tukio la wewe msanii ambaye ana kesi ya kubaka?
Ndio. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba lile tukio sio kweli. Kwa sababu mimi nilikuwepo wakati ile tukio linafanyika. Kwa hiyo niona kila kitu ambacho kilitokea pale, na sio ushahidi tu wa maneno au nadanganya danganya. Yaani nina video ya tukio zima, na ambao walifanya tukio lile ni wakaka fulani nawajua, lakini sio yeye. Yeye alienda tu kwa ajili ya kusaidia pale.
Oh. Unao hapo?
No.
Hebu tuone. Okay. Asante. Sasa cha kufanya mimi nitaomba nisaidie mawasiliano yako, alafu tuweze kuwa tunawasiliana kwa unajua watu kama nyinyi ndio watu muhimu sana ambao unabidi hata jeshi la polisi.
Sawa.
Umesema jina?
Zamalao.
Zama ndio ile umesema. Okay, asante. Sasa kwanza nikushukuru. Watu kama nyinyi ndio mnahitajika katika jeshi la polisi. Tunasema raia toa ushirikiano. Huu ndio ushirikiano unahitajika katika jeshi la polisi kwa maovu kama haya mnayoyaona. Kwa hiyo nikwambie asante, tukikuhitaji kwa mahojiano zaidi tutakuita.
Sawa.
Tuombe uendelee kujitoa.
Sawa.
Sawa eh? Karibu sana.
Ya kwa kazi.
Halo madam. Naomba nisikize. Naomba nisikize vizuri sana. Swala hili lishaanza kuwa gumu. Hivi naongea na wewe, katoka hapa msichana mmoja binti ana ushahidi mzima kwenye simu. Sasa huyu anabidi atafutiwe namna yoyote. Namna ndio maana nikauona mimi kwenye simu ameondoka hapo ofisini muda si mrefu. Una maana ikitokea na kutokea zote zi happen. Nisikilize sasa cha kufanya huyu binti sio kwa masiara. Hapa itafutwe namna. Itafutwe namna. Enda kwa wewe. Namba pale.
Jambo.
Afande, zile taratibu za wale vijana ambao wanakaa wana
Afande Kalokola, hebu kaa pale nieleze kwa utaratibu.
Okay. Naam afande.
Nahitaji taarifa yule msanii.
Yule anaimba. Afande, kwa hivi yule msanii ni kwamba kumsaini na tuhuma zao ni kwamba ana sauti nene ambayo ipandi kwa wakati na kurudi kwa wakati. Inapishana na vinanda, inapishana na gita. Kwa hiyo unakuta uimbaji wake au pati zile melody ambazo wao wanazitaka. Lakini tukija ukigundua afande
Afande, simaanishi hivyo vitu unavyoongea wewe. Nataka kujua kesi ya yule msanii yule mbakaji, ile kesi ya ubakaji.
ni kwamba okay. Ni kwamba yule msanii mbakaji kuna namna fulani ambayo sisi bado tunatafuta kumalizia taratibu za mwisho. Bahati mbaya, bahati nzuri tumeanza kufikia hatua ya familia. Familia inajaribu kutupa ushirikiano.
Kalokola. Sikiza nikwambie Kalokola. Unajua wananchi wanatutegemea sisi. Kwa hiyo tusipofanya kazi kwa weledi mzuri, tutakuwa tunaiangusha taifa letu.
Waza.
Kumbuka tumeapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi kwa weledi na kwa uaminifu kama ulivyokula kiapo.
Waza pande.
Hebu tuachane na hizi habari za makona kona. Naleta uzembe, wananchi wanateketea. Lakini kama tukishirikiana na tukitumikia viapo vyetu ambapo tumeviapa, tunaweza tukafanya nchi yetu ikaishi kwa amani na raia wakaishi kwa amani. Lakini kuna baadhi ya watu watoto wanalichafua jeshi la polisi. Jinsi unavyoongea, jinsi unavyobabaika, unaonyesha kabisa kabisa huna taarifa inayoeleweka hapa. Kumbuka kwamba umeapa. Tumeapa kulitumikia taifa letu. Wananchi wanatutegemea kwamba sisi tutalinda wao pamoja na mali zetu na mali zao. Sasa iweje wewe hapa nakuuliza tumeletewa kesi hapa, lakini unatoa maelezo ambayo hayaeleweki. Unaleta vitu ambavyo hata havieleweki. Kwa nini hakuna unafanya hivyo?
Jioni nitakuwa nishapata taarifa ya kutosha, kwa sababu swala tuko hatua nzuri ambayo hadi familia tunayo karibu, tunaanza kupata upelelezi mzuri. Kwa hiyo ni kwa hivi.
Fanya kazi kwa weledi Kalokola.
Waza.
Wananchi wanatutegemea sisi jeshi la polisi. Kwa sababu ya uzembe wa baadhi ya wanajeshi, kuna baadhi ya polisi, matukio yanatokea mengi sana, ubakaji, uwizi, uvibaka, kila aina ya takataka huko mitaani. Sisi tupo hapa kwa ajili gani? Tumeapa tutaitumikia jeshi letu, taifa letu la Tanzania. Sasa tusipotumikia sisi raia wanategemea walindwe na watu gani? Kwa kuwa makini, kumbuka kiapo chako, fanya kazi kama ulivyoahidi. Tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi, tutumikie taifa letu kama tulivyo hapa na sio vinginevyo.
Waza pande. Afande.
Utakaporudi kwa mara nyingine, nahitaji maelezo yaliyokamilika ya huyu kijana.
Waza pande.
Mbona umeniita halafu unalia? Niambie.
Lukamba, ukweli upo kwamba toka nimekuona siku ile nilivutiwa na wewe, lakini tukija kwenye swala la iliyotokea haya majanga, hata mimi sipendi upitie kwenye haya maumivu unayopitia kwa sasa, lakini
Niambie.
mama ndo ananizuia nisikwambie, nisiongee ukweli. Anataka watu waendelee kuamini kwamba wewe ndio uliofanya kile kitendo.
Yaani mama yako anasisitiza kwamba mimi nionekane nimefanya hilo tendo?
Hataki niseme kwamba usiki na haya mambo.
Sasa mimi nataka ningefungwa, yeye anapata faida gani? Kwa hiyo mama yako anapenda kuniona mimi nikipotea, si ndio?
Sijajua dhamira ya mama, lakini malengo yake anasema wewe ndio utatutoa kwenye umaskini.
Mimi natoka kwenye umaskini kivipi?
Mimi nahisi anamaanisha ustaa wako sijui nini. Lakini Lukamba ni
Wewe niongee ngapi wewe? Nakwambia nakufunga. Huyu ni binti yangu mimi. Tumeelewana? Nimeshakwambia achana na binti yangu. Kwa nini unamfuatafuata binti yangu? Huyu ni mwanangu mimi. Kwa nini unapenda kumng'ang'ania binti yangu wewe? Eh? Nakwambia nitakufunga. Kama hajatoka kwenye tumbo langu mimi. Ni kweli. Haki ya Mungu. Na hakikisha nakufunga wewe. Paka mmoja wewe. Yaani bado unazidi kukaa na binti yangu barabarani hapa? Mjinga wewe. Wallahi nakufunga. Unanijua mimi ni nani wewe? Eh? Hujui natokea wapi? Hunijui kivyovyote.
Kumbe huyu binti anauficha ukweli kwa sababu ya mama yake. Sasa mama yake anafaidika nini mimi nikiwa nateseka hivi? Aisee. Yaani binadamu bwana. Ndio maana binti hataki kusema ukweli.
Kwa majina naitwa Zamalava,
Wow.
ni shabiki wako. Huwa napenda sana movie zako kusema ukweli. Nazifuatilia sana sana na napenda pia unavyoigiza. Ila tuachane na hayo. Mimi kilichonifanya mpaka nikuite hapa ni kuhusu hisia zangu. Kusema ukweli mimi nakupenda sana. Na nimetokea kukupenda sio leo, ni muda tu nikiwa nakufuatilia sana unavyofanya mazoezi.
Ina maana hicho ndio kimesababisha uniite hapa. Yaani nimeacha mambo yangu ya kufikiria, natoka huko kuja kusikiliza mambo yako haya. Si ujinga huu? Hebu fikiria. Mimi na mateso yangu na vitu ambavyo vinanisumbua. Nataka kuwaza kuhusiana na matatizo yangu. Wewe unaniita hapa kuja kuongea mambo ya kijinga kama haya, rafiki yangu. Ah, subiri.
Hapana. Mimi siongei ujinga. Ninaongea vitu ambavyo vinatoka kwenye moyo wangu. Siongopi ujue. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuita wewe, ninakwambia vitu vya msingi, wewe na mimi ninafanya mambo ya ajabu. Ah, jamani. Samahani, samahani. Okay, sorry, sorry, sorry. Yes. Ila tuachane na hayo yote. Jambo kubwa ni hili. Ninajua hivi karibuni nitapelekwa mahakamani tena. Ila mimi naweza kukusaidia.
Wewe. Unisaidie niseme, unisaidie mahakamani wewe.
Ninajua naona masiala. Ila mimi nina ushahidi wa tukio lote ambalo linaweza kukufanya ukashinda kesi yako.
Ushahidi?
Najua unaona masiala sana, ila ni hivi. Ila siku ile wakati tunafanya mazoezi pale juu, nilikuwepo nyuma yako. He? Huyu si ndio kaka naona kwenye movie yule? Mungu wangu, nampendaga yule kaka. Au sio yeye? Ni yeye. Yaani leo lazima nimrekodi leo. Ngoja. Nampenda jamani, nampenda. Ui. Ngoja.
Tulia wewe babu. Tulia. Tulia. Wanye. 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 Wanye.
Kwa hiyo tukio zima ambalo lilifanyika pale mimi ninalo kwenye simu yangu. Ndio maana nikakwambia naweza kukusaidia.
Acha masiara.
Unaweza kunijibu sasa? Nitakupa muda.